Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Wema Sepetu na huyu jamaa yake ambaye ni Whozu kwa sasa hivi, kwa sababu tunafahamu skendo ambazo ziko mitandaoni bwana, zinazosambaa sambaa ni kwamba Whozu ndo mtu ambaye sasa hivi anatoka na Wema Sepetu. So watu pia wanakuwa wanamcheka Wema Sepetu, wanaona kama ameshusha brand yake, mtu ambaye watu wengi hawakutarajia kama atatoka na Whozu, lakini sasa hivi ndo mtu ambaye anatoka naye. Kwa hiyo kila mmoja anazungumza lake. Jana naweza kukuletea video ya Whozu pamoja na Wema ambako walikuwa kwenye klabu moja hivi ambapo wametoka out. So Waswahili wa mambo wakawa wanachukua video mdogo mdogo, alafu zile video wakaja wakaposti kwenye account zao za Instagram. So watu wakaanza kuwapa tu sifa, wengine wanasema wanaendana, wengine wanasema hawaendani. Kwa kila mmoja anazungumza lake kutokana na hayo mahusiano. Lakini Juma Lokole yeye waga yuko upande wa hawa watu Whozu pamoja na Wema, si mtu wa kuponda haya mahusiano, bali waga anaponda sana mahusiano ya Tunda pamoja na Meja Kunta. Inavyoonekana Juma Lokole hapendi kabisa yale mahusiano, na akiyaona hivi nadhani waga anasikia hata kichefuchefu moyoni mwake. Lakini huku kwa Wema na Whozu ni mtu ambaye anayakubali sana haya mahusiano. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti video hapa kwenye akaunti yake ya Instagram ya Wema pamoja na huyu Whozu. Alafu nakuja tunakuandika tu kwamba kumekucha na makucha yake. Huyu akaja akasema jamani, dunia inaenda kasi sana. Anasema sielewi mbinguni kama kuna magodoro. Anasema ili tukifika tupumzike kidogo, maana wengi tumeanza kuchoka mapema mno. Huyu akaja akasema kwamba ni moto kwa kweli, hakuna kupumzika ikiwa hatujatenda yanayompendeza Allah. Anasema kwamba huko pia jehanamu tutaenda kuchoka zaidi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbona kama hawana furaha na penzi lao jamani. Huyu akaja akasema umeona yani kama wanaogopana fulani hivi. Kwa sababu kwamba furaha hakuna, Wema anaona anayo, ila Whozu sina uhakika. Kwa sababu kwamba Whozu hapo alipo mwili upo kwa Wema, lakini moyo wake upo kwa Tunda. Hana furaha kabisa, anafanya tu ili na yeye aonekane haumii anachokifanya Tunda. Lakini Whozu kuna video moja hivi aliwahi kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba kiukweli mapenzi yanamtesa sana, na watu wanaweza kuona kwamba ni watu ambao wana furaha lakini ni wanajikaza tu, lakini moyoni mwao wanakuwa wanaumia sana. Na akasema kwamba hata yale maumivu ambayo watu waga wanasikia kwenye kifua sasa hivi amehamia kwenye mgongo. Kwa Whozu anasema kiukweli moyo wake unamuuma sana kuona penzi lake pamoja na Tunda halijatulia, limeyumba yumba mpaka wasivu wameachana, kila mmoja yuko na mwanamke mwingine na mwanaume pia yuko na mwanaume yuko na mwanamke mwingine, mwanamke pia yuko na mwanaume mwingine. Huyu akaja akasema, anasema kwamba ni huruma kwa kweli, Whozu anampenda sana Tunda, lakini Tunda ndo hivyo hajatulia. Kwa sababu kwamba sasa hapo kisasi, sasa hiki ni kisasi jamani. Kwa sababu kwamba ndio saa itakuwaje jamani, na kashachora mpaka tatuu ya Haridi. Kule Tunda kashachora tatuu ya Meja Kunta, tena jina lake kabisa la ukoo Haridi. Sasa kwamba mara papo Whozu kampa mimba da Wema, mbona pambe. Akaja akasema natamani Aristotle arudie lile kichambo. Yani mbona maisha kuku, mbona maisha kuku with Wema Sepetu. Huyu akaja akasema kwamba mapenzi ni matamu sana. Kwa sababu kwamba kutoka na Miss Tanzania mpaka Miss kutoka Miss Tanzania mpaka Miss Chawote. Hivi akiwaangalia wenzake kina Jackie haoni aibu jamani? Lakini kila mmoja na maisha yake. Ukitaka ufanane na wenzako itakucost. Ukitaka ufanane na wenzako itakucost. So inabidi uishi maisha yako na wale pia waishi maisha yao. Hakuna kuigana. Ukisema bwana mimi nataka niishi maisha fulani utafeli ndugu yangu. Ukitaka kuishi maisha fulani utafeli ndugu yangu. So inabidi uishi maisha yako na wale pia waishi maisha yao.
Yakaja akasema kwamba sema hii kapo iko hot sana mpaka inakera, yani wanapendezana. Kwa sababu kwamba Wema fame yake inarudi chini kwa sababu ya watu kama kina Whozu. Wema hawa watu ndio wanamwangusha kwenye fame mpaka followers. Anasema kwamba she should be a giant price and untouchable. Yakaja akasema kwamba oh, hivi mshauri wa Wema Sepetu huwa ni nani jamani? Kuna kitu nataka nimwambie. Yakaja akasema kwamba Chikumbaranga, kwa sababu kwamba mwenyewe anahitaji ushauri, huyo mshauri wa Wema, kwa sababu kwamba mapenzi hayana ushauri, hebu mwacheni mtoto wa watu. Kwa sababu kwamba mimi natamani sana wakubali kuwa wapenzi kweli, alafu waache kujificha ficha. Nimemisi sana kuona Wema Sepetu akiwa katika mahusiano, huwa ananipa raha sana. Kwa sababu kwamba mlezi wa wana amejikuta yupo under 18 mwenyewe, kumbe ashagonga 40 huko. Yakaja akasema just the number. Yakaja akasema Watanzania Juma Lokole, naombeni muangalie vichekesho vyangu jamani. Kwa sababu kwamba da kumbe watu wanaweza bwana kukutoa kwenye reli kabisa bila kujua. Nishakata tamaa kuwa timu Wema, maana nilikuwa napumulia gesi kuja kufuatilia, kumbe hamna kitu hapo. Wema, ombi langu usiwape kiki, wakifanikiwa hawakujui, wacha kujicholesha. Mwingine akaja akasema ile 100,000 aliyetaka kuekewa mtandao wote, kumbe ulitaka kununua bando. Mwingine akaja akasema pia kwamba jamani, mbona hapo ilikuwa Jumamosi Dodoma Bambalaga. Mwingine akaja akasema kwamba huyu Whozu inaelekea na mkono wa mwingine akaja akasema sema kawema ni kazuri bwana jamani, Whozu anaona aibu hivi kwa sababu kwamba sasa hivi ni mwendo wa kulea wazee na vitoto. Yeye akaja akasema kwamba uchafu uchafu tu, hakuna tunachojifunza hapo. Unaweka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.